Bado majibizano kati ya wanamuziki Diamond Platinumz pamoja na Harmonize yanaendelea kushika kasi. Nimekuwekea taarifa kwa kile ambacho wamekizungumza sasa mara baada ya Harmonize kutoa jibu lake kwamba hawezi kufanya show kwa kuwa Diamond Platinumz hawezi kumlipa milioni 600 na ametaka kuacha kumzungumzia kwa kuwa tayari alishamlipa na ameshajitoa katika familia yake ya Wasafi. Sasa Diamond Platinumz amekuja na jibu lingine tena ambapo amemwandikia katika Insta story Harmonize akisema kwamba oh, kumbe unadharau ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito, akiweka na alama ya crown na alama ya kombe na kuzungumza kwa kuendelea kusema kwamba mataji yote nakupa, chukua ushindi, akimwambia Harmonize hivyo. Lakini Harmonize ya kukaa kimya mara baada ya ujumbe huo, akaja na ujumbe mwingine akisema kwamba mshindi ni wewe brother, uliyenitoa tena najilaumu kwa nini nilijibu. Huenda siri ni haki yako kujivunia, ni vile umejivunia sana hadi inachosha. Tena unajivuniaga pale unapotaka huruma ya watu, ila kisirisiri huku unawaambiaga waandaa show hasa za nje kwamba nikiwemo mimi Konde Boy hawezi kufanya, maana tutaonekana tupo level. Upo tayari kufanya bure na kujilipia mwenyewe kila kitu. Kiuhalisia hata mimi ningekuwa promota ningechagua kilicho nafuu. Wakija kwa Konde anawaambia wamlipe, maskini ya Mungu, ili aendeshe maisha yake. Hana kazi nyingine zaidi ya muziki, hawezi fanya bure. Good plan, huna cha kupoteza, maana hapa Bongo watakuwa na wewe ni noma kupitia hizo show. Utapata ubarozi na madili kadhaa hata usipolipwa hizo show, kama unavyonikataa kisirisiri, nami nakataa hadharani. Haitokuja tokea hiyo miaka, sherekea na wale ambao hawajakulipa. Hacha kutia huruma wakati wewe ni mkomoaji mzuri sana bro. Huwezi kupanda bangi ukavuna mchicha. Love you brother. I'm sure utabadilika. Kuna vitu vichache sana vya kibinadamu ukivibadilisha utakuwa na heshima kubwa sana katika hili taifa. Kiukweli Mungu kakupendelea sana. Hakuna mtu angeweza kumtengeneza Konde Boy. Nikijiangalia nasemaga you are the best guys. Mimi ni msanii wa Mondi, please msisahau. Akiandika hivyo Harmonize kupitia katika Insta story. Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Diamond Platinumz akimwambia Harmonize ameshinda kwa kuwa anaendelea kuonesha dharau na kumpa mataji yote kwa kuwa ameshinda, na Diamond anasema kwamba hawezi tena kubishana na Harmonize, huku Harmonize akisema kwamba mshindi ni yeye Diamond Platinumz, na anajilaumu kwa nini alimjibu katika posti zilizopita na kusema kwamba Diamond huwa anajivunia Harmonize pale anapotaka kutia huruma tu, ila kisirisiri anaendelea kumbania katika show, kwa kuwa Diamond akitoka kwenye show wakimtaka yeye pamoja na Harmonize, Diamond anawakatalia na kuambia kwamba yeye ni mkubwa kuliko Harmonize, kwa hiyo haiwezekani Harmonize atajivunia na kujiona kwamba wako katika level moja. Lakini Harmonize anasema kwamba bado anaendelea kumheshimu Diamond kwa kuwa akijiangalia yeye bado atabaki kuwa msanii wa Diamond Platinumz. Tutajadiliane sasa katika sehemu hapo comment, na usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.